بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى: قال فما خطبكم أيها المرسلون. Akasema Nabii Ibrahim, qal, akasema Nabii Ibrahim, fama khatbukum, nilipi jambo lenu. Fama khatbukum, nilipi jambo lenu, yani mna jambo gani? Ma sha'anukum ayuha almursalun, enyi mliotumwa, enyi wajumbe mliotumwa. Qala fama khatbukum, akasema Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, fama khatbukum ayuha almursalun, nilipi jambo lenu enyi wajumbe mliotumwa. Ayuha almursalun, ma sha'anukum ayuha almursalun. Qalu, wakasema inna ursilna ila qaumin mujrimin, hakika sisi tumetumwa kwa watu waovu. Anakusudia watu wa Lut. Qalu, wakasema inna ursilna ila qaumin mujrimin, hakika sisi tumetumwa kwa watu waovu. Inna ursilna, hakika sisi tumetumwa ila qaumin mujrimin, kwa watu waovu. Linursila alaihim, ili tupeleke juu yao. Linursila alaihim, ili tupeleke juu yao hijaratan min tin, mawe ya udongo wa motoni. Linursila alaihim, ili tupeleke juu yao hijaratan min tin, mawe ya udongo wa motoni. Yani mawe hayo kutokana na udongo kutoka motoni. Hijaratan min tin, lakinahu laysa at-tin alladhi yatafattat, bal as-salb al-'azim alladhi idha asabat hadhihi al-hijaratu ahadan min an-nas wa darabathu ala ra'sihi kharajat min duburihi la yarudduha 'azmun wala lahm liquwwatiha wa shiddatiha wa salabatiha wal 'iyad billah. Linursila alayhim hijaratan min tin, ili tupeleke juu yao mawe ya udongo wa motoni. Musawwamatan, yenye kutiwa alama. Musawwamatan, yenye kutiwa alama. Inda rabbika, mbele za Mola wako. Musawwamatan inda rabbik, hali ya kuwa ni yenye kutiwa alama. Ay muallamatan min as-sawma, wa hiya al-alama ala kulli wahidatin minha ismu man yahliku biha. Wa qila u'limat bi annaha min hijarati al-'adhab, wa qila bi'alamatin tadullu ala annaha laysat min hijarati ad-dunya. Musawwamatan inda rabbik, musawwamatan inda rabbika, yenye kutiwa alama. Kwamba ni nati hijaratan min tin musawwamatan inda rabbik, yenye kutiwa alama mbele za Mola wako. Lilmusrifin, kwa ajili ya wenye kuchupa mipaka. Lilmusrifin, kwa ajili ya wenye kuchupa mipaka. Lilmutajawizina hududahum, kwa ajili ya wenye kuvuka mipaka yao. Wala shakka anna alliwata mujawazatun lilhadd walisraf, sababu ni vitendo ambavyo ma sabaqakum, kama alivyosema alipoambiwa na Nabii Lut alayhi salatu wassalam, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hakuwatangulia kwa vitendo hivyo yoyote katika ulimwengu. Jambo la wanaume kuwaingilia wanaume wenzao ni jambo ambalo halijawahi kutokea tangu dunia kuumbwa ila kwa watu wa Lut. Ma sabaqakum biha min ahad min alalamin. Kwa hiyo yameandaliwa mawe hayo musawwamatan, yenye kutiwa alama, yenye kutiwa alama inda rabbika, mbele za Mola wako. Lilmusrifin, kwa ajili ya wenye kuchupa mipaka. Lilmusrifin, kwa ajili ya wenye kuchupa mipaka. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa akhrajna man kana fiha min almu'minin, tukawatoa wale waliokuwemo humo katika waumini.
Fa akhrajna man kana fiha, tukawatoa wale waliokuwa humo, waliokuwemo humo. Fa akhrajna, tukawatoa man kana fiha, wale waliokuwemo humo, minal mu'minin, katika waumini. Fa akhrajna man kana fiha minal mu'minin, tukawatoa wale waliokuwemo humo katika waumini. Nabiullah Lut alayhi salatu wassalam aliambiwa fa asri bi ahlik, nenda pamoja na ahli zako, biqit'in min al-layl, katika sehemu kipande cha usiku, wala yaltafit minkum ahadun, asigeuke miongoni mwenu nyinyi yoyote, illa imra'atak, isipokuwa mke wako yeye asiende, abaki, utamwacha yeye, kwa sababu naye alikuwa ni katika wale alifanya khiana. Si kwamba na yeye alikuwa akifanya matendo hayo, la, bali yeye alikuwa akimfanyia khiana Nabiullah Lut alayhi salatu wassalam, akidhihirisha kwamba yeye ni mu'min, lakini alikuwa akifanya akishirikiana wale katika kumkadhibisha yeye, na wale wakifanya makri zao yeye alikuwa akishirikiana nao, alikuwa akifanya khiana. Kwa yule akaachwa. Fama wajadna fiha ghayra baitin min almuslimin, na hatukupata humo isipokuwa nyumba moja tu katika Waislamu. Kijiji kizima, kijiji kizima hakuna nyumba hata moja ilikuwa wamekubali dini isipokuwa nyumba moja tu, ilikuwa ni nyumba ya Nabiullah Lut alayhi salatu wassalam, yeye na binti zake, akiwa yeye na banati wake. Fama wajadna fiha, na hatukupata humo ghaira baitin min almuslimin, isipokuwa nyumba moja tu katika Waislamu. Baitu wahid, qaryatun kamila yad'uuhum nabiyuhum ila at-tauhid wa ila tarki hadhihi al-fahisha ma ittaba'ahu ahad hatta ahlu baiti lam yakhlusu, hatta ahlu baiti lam yakhlusu. Fihim man lam yu'min bilut, kuna katika wao ambao hakumwamini kabisa Lut, kijiji kizima. Nabii wao anawalingania kwenye tauhid na kwenye kuacha hii fahisha, uchafu huu, hawakumfuata, hakufuatwa na yoyote, kijiji kizima, mpaka watu nyumbani kwake baadhi yao hawakusalimika. Wako baadhi yao ambao hawakumwamini Lut alayhi salatu wassalam. Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala alipoitaja aya hii akasema, fantabih ya akhi da'iya, zinduka ewe ndugu yangu mlinganizi, la tajza idha da'awta falam yastajib laka min al-mi'ati illa 10, usifadhaike, usilalamike utakapokuwa umelingania ikawa hakuitikia wewe katika watu 100 isipokuwa watu 10 tu. Farusulu alayhim salatu wassalam yabquna fi umamihim duhuran kathira, mitume alayhim salatu wassalam wanabakia kwa ummati wao kwa miaka mingi, wala yatba'uhum illa alqalil, na hawafuati wao isipokuwa wachache, watu wachache. Walut alayhi salatu wassalam lam yatba'uhu min alqaryati ahad, Lut alayhi salatu wassalam hakumfuata yeye katika watu wa kijiji kile yeyote. Watakhallafa an da'watihi man takhallaf, na wakabaki nyuma kuiacha da'wa yake waliobaki nyuma. Walihadha qal, na kwa sababu hii akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fama wajadna fiha ghayra baitin min almuslimin, hatukupata humo. Fama wajadna fiha, na hatukupata humo ghaira baitin min almuslimin, isipokuwa nyumba moja tu katika Waislamu. Kwa hiyo mtu asikate tamaa katika hilo, lakini tukirudi katika kadhia ambayo ndio balia hadha al-asr, ndio balaa la zama hizi, nayo ni masala ityanu dhukrani min alalamin, masala ya kuwaingilia wanaume. Jambo hili limekuwa ni mtihani mkubwa ulimwenguni, mpaka limekuwa ni jambo rasmi katika mataifa makubwa makubwa. Ukamsikia mtu kiongozi mkubwa akaolewa, mwanamume huyo kaolewa na mwanamume mwenzake, au kiongozi mkubwa wa dini au lingania watu kwenye dini fulani, lakini ana mume kaolewa, au taasisi za kidini kubwa kubwa na madhehebu mbalimbali yanaruhusu kwamba ndoa za jinsia moja, na wanaonyesha kwa mifano kwamba wao hawana neno, unakuwa na uhuru. Mataifa yakapiga yakafanya kampeni kwamba mambo haya yaruhusiwe, na msiporuhusu basi hamtapata misaada, wanaume nao waolewe na wanaume wenzao, waliyadhu billah. Lakini karitha ni balaa ambayo limeingia katika ulimwengu. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Lakini mtihani ambao Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtihani huu aliangamiza umma, Kwa sababu ma sabaqakum biha ahad min alalamin, hakuwatangulia yoyote kwa jambo hilo yoyote katika ulimwengu. Itiano dhukrani min alalamin ni fahisha, kuwaingilia wanaume. Allahu almusta'an. Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, na mkaacha vile ambavyo amekuumbieni nyinyi Allah Mola wenu wa wake zenu. Kwa hiyo hadhihi alfahisha fahishatun nakra la yuqirruha aqlun wala fitra wala din, ولهذا كانت عقوبتها القتل للفاعل والمفعول به، كما جاء ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم: من وجدتموه يعمل عمل قوم لوط فاقتلوا الفاعل والمفعول به. Mtakapomkuta yoyote anafanya vitendo vya kaumu Lut, anawaingilia wanaume, basi muweni mwenye kufanya fa'il na muweni maf'ul bihi. Hivi ndivyo alivyoagiza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha anasema watarakna fiha, na tukaacha humo ayatan, alama, alama hisia na maanawia. Watarakna fiha ayatan, na tukaacha humo alama lilladhina yakhafuna al'adhab al'alim, kwa wale ambao wanaogopa adhabu yenye kutia uchungu. Watarakna fiha, na tukaacha humo ayatan, alama, tukabakisha alama sasa katika mji huo, alama hisia kama vile inavyoshuhudiwa kwamba watu wanapita katika mji huo wa Buhairatu Lut. Kuna mji Buhairatu Lut, watu hupita hapo, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa innakum latamurruna alayhim musbihin wa billayl, na hakika nyinyi mnapita hapo hali ya kupambazukiwa asubuhi, wa billayl, na katika nyakati za usiku pia mnapita. Afala taqilun, basi hamfahamu. Watu hupita katika miji hiyo, miji ya Sodoma na Gomora, lakini pia ni sehemu inaitwa Buhairatu Lut, pana ziwa kubwa pale inaitwa Buhairatu Lut. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangamiza watu wa mji huu. Kwa hiyo hii ni aya, wa innakum latamurruna alayhim musbihin wa billayli afala taqilun. Hii ni aya hisia na aya maanawia, alama ya kimaana, kwa sababu kullu man qaraa qissatahu, yeyote atakayesoma kisa chao na habari zao hizi, fi jamii ma waradat fihi min as-suwari al-karima i'tabara watta'adha, yeyote anayesoma habari hizi au kisa chao katika sehemu zote zilipokuja katika Qur'an, katika sura mbalimbali, basi hupata mazingatio na akawaidhika, wa khafa, na akawa anaogopa. Lakini man alladhi yantabihu li hadhihi alayat, ni nani ambaye atazinduka na aya hizi na alama hizi? Man yatta'idh, anasema lilladhina yakhafuna al'adhab al'alim, kwa wale ambao wanaogopa adhabu kali yenye kutia uchungu. Al'adhab al'alim, adhabu yenye kutia uchungu. Ama wale ambao hawaonyeki au qasat qulubuhum fa innahum lan yantafi'u bil ayat, wale ambao nyoyo zao zimekuwa ngumu zimesusua, hawaidhiki kwa ayati zozote. Kama qala Allah ta'ala, fama tughni al-ayat wan-nudhuru an qaumin la yu'minun, hazisaidii hazinufaishi ayat aya, wala hawatanufaisha waonyaji, wanufaisha watu ambao hawaamini. Nasallallahu ta'ala yaj'alana min al-muntafi'ina bil ayat. Wa fi Musa, kumaliza habari za Lut na watu wake, anasema wa fi Musa, na kuna kwa Musa alama nyingi. Wa fi Musa, na kuna kwa Musa alama nyingi, kama ilivyotangulia kwa Lut. Wa fi Musa, na kuna kwa Musa alama nyingi alayhi salatu wassalam. Idh arsalnahu ila Fir'aun, pale tulipompeleka kwa Fir'aun, bisultanin mubin, na hoja za wazi wazi. Wa fi Musa idh arsalnahu ila Fir'auna bisultanin mubin, na kuna kwa Musa alama nyingi pale tulipompeleka kwa Fir'aun na hoja za waziwazi. Bisultanin mubin, na hoja za waziwazi. Tulimpa alama na hoja mbalimbali za waziwazi. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Musa alayhi salatu wassalam alayat albayinat alwadihat, alama za wazi kabisa zilizokuwa zenye kubainisha. Moja katika alama zake ni asa Musa, asahu, fimbo yake, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia wama tilka biyaminika ya Musa, nini kilichoko kuliani kwako, kuumeni kwako wewe Musa? Qala hiya asai, akasema hii ni fimbo, hiyo ni fimbo yangu, atawakkau alaiha, ninaegemea juu yake wakati nakitembea naegemea, wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maarib ukhra. Hii ni katika ilmu al-maani Ni mlango muhimu katika masala ya hadfu, adh-dhikr wal hadf, katika masala ya talaffuz wal irtiyah bil mukhatab natajwa hiyo katika masala ya hadf, tutasoma leo hii insha Allah. Kwa hiyo ameulizwa swali moja tu, ameulizwa wama tilka biyaminika ya Musa, angesema tu asai, lakini akaanza kuleta maelezo kwa sababu ile talaffuz ambayo iko inapatikana baina katika kumsemesha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akisema na Mola wake. Kwa hiyo miongoni mwa alama kubwa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa Musa alayhi salatu wassalam ni fimbo. Fimbo yake ambayo yeye alikuwa akitembelea mwenyewe na akichungia wanyama wake na akifanya kazi nyingine, shughuli nyingine, kama anavyosema walia fiha maaribu ukhra. Fimbo hii ndiyo iliyowaangusha wachawi wa Firaun. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia aitupe fimbo hii, aiangushe chini, mara ikawa hayatun tas'a, joka ambalo linatambaa kwa haraka. Fimbo hii ndiyo ambayo aliambiwa idrib bi'asaka al-bahr, piga kwa fimbo yako kwenye bahari. Fanfalaqa fakana kullu firqin katawdi al-azim, bahari ikapasuka, ikawa kila upande mmoja, kila njia moja ni kama, kila upande mmoja ni kama jabali kubwa. Wakapita wana wa Israeli katika bahari, wajawazna bi bani Israila al-bahr, tukawavusha wana wa Israeli katika bahari. Wa idh istasqa Musa biqaumihi faqulna idrib bi'asaka al-hajar fanfajarat minhu 12 ayna. Wakati walipomuomba manyoshelezo Musa jamaa zake, tukamwambia Musa, piga kwa hiyo fimbo yako katika hilo jiwe, ikapasuka katika jiwe hilo, fanfajarat minhu, ikachimbuka kutokana katika jiwe hilo 12 aina, milizamu 12, yani vijito zile chemchemi 12 kwa fimbo. Kadhalika na alamati nyingine kama anavyoeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaqad atayna Musa 9 ayatin bayinat, tulimpa, hakika tulimpa Musa alama 9 za wazi wazi. Kwa hiyo Allah Subhanahu anasema wa fi Musa, na kuna kwa Musa aya alama nyingi. Idh arsalnahu ila fir'aun, wakati au pale tulipompeleka kwa Firaun, bisultani mubin, na hoja za wazi wazi. Fatawalla biruknihi, akapuuza Firaun huyo. Fatawalla, akapuuza Firaun biruknihi, kwa sababu ya nguvu zake. Fatawalla, akapuuza Firaun biruknihi, kwa sababu ya nguvu zake, ay biquwwatihi wa sultanihi wa jundihi. A'rada an Musa istikbaran wa juhudan wa dhulman wa udwana. Qala Allah ta'ala wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Akapuuza, akapanyongo, akataa Firaun alayhi la'inullah tatra, kwa sababu ya dhulma na uadui, na hali ya kuwa ameyaqini kwamba ayati hizo ni ayati za kweli. Wajahadu biha, wakazikanusha ayati hizo, wastaiqanatha anfusuhum, na hali ya kuwa zimeziyaqini aya hizo nafsi zao, wanayaqini kwamba hizi ni ayat kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wafanya hivyo dhulman, kwa sababu ya dhulma wa uluwa, na kutafuta ukubwa, kujiona kwamba wao wako juu. Sasa anasema fatawalla biruknihi, akapuuza Firaun kwa sababu ya nguvu zake. Waqala, na akasema sahirun au majnunun, huyu Musa ni mchawi au ni majnun. Sahirun ay hadha sahirun, takdiri yake kwa maana kwamba ni khabari ya mubtada mahdhuf. Sahirun, huyu ni mchawi, au majnunun, au huyu ni mwendawazimu. Kwa hiyo akamtuhumu Musa alayhi salatu wassalam, kaifa ya vipi atakuwa mwendawazimu amekuletea habari kama hizi na mambo kama haya ambayo wewe huyawezi? Kwa sababu aliingiza, adkhala yadahu fil jayb, aliingiza mkono wake katika lisani ya kanzu, fa idha hiya bayda, ghafla mkono ukatoka ni mweupe unawaka kabisa. Yeye Firauna hawezi kufanya mambo haya. Kwa akasema huyu ni mchawi au huyu ni mwendawazimu. Naona kama alichanganyikiwa kidogo, fadhali akibaki kwenye nukta moja kwamba huyu ni mchawi mathalan, akasema huyu ni mchawi au mwendawazimu. Ulimuona mwendawazimu gani katika huu ulimwengu akifanya miujiza kama hii? Lakini ile kuwa sasa ashatopewa na hujja, hana cha kusema, kwa anaropoka tu, anazungumza yasiyokuwepo. Na Musa alayhi salatu wassalam alimwambia wazi, ma anzala haulai illa rabbus samawati wal ard, hakuwateremsha haya isipokuwa Mola wa mbingu na ardhi, basair wa inni la adhunnuka ya fir'aun mathbura.
Mimi nakudhania wewe Firaun na yaqini kwamba wewe Firaun ni mwenye kuangamia. Sio unasema suhura, wa inni la adhunnuka ya Firaun mathbura, hakika mimi ninakuyaqini wewe Firaun kwamba ni mwenye kuangamia. Kwa hiyo fatawalla biruknihi, akapuuza Firauna kwa sababu ya nguvu zake. Waqala, na akasema, sahirun, huyu Musa ni mchawi, au majnunun, au ni mwendawazimu. Faakhadhnahu wa junudahu, faakhadhnahu wa junudahu, tukamkamata yeye na majeshi yake. Fanabadhnahum fil yam, tukawatupa wao katika bahari. Wa huwa mulimun, na hali ya kuwa yeye Firaun ni mwenye kulaumiwa. Wa huwa, na hali ya kuwa yeye Firaun mulimun, ni mwenye kulaumiwa. Tarahnahum fil yam, wal yam huwa al-bahr, wal bahr alladhi halaka fihi Firaun huwa al-bahr al-ahmar, Red Sea, bahari ambayo aliangamia Firaun na watu wake, hiyo inaitwa al-bahr al-ahmar, Red Sea, ndipo alipoangamizwa Firaun, ambayo ni bahari inatenganisha baina ya katika kara ya Asia na Afrika, tenganisha baina ya Asia na Afrika, kwa sababu wao walikuwa wanaishi katika nchi ya Misri. Kwa hiyo walikuwa wanavuka wakielekea upande wa mashariki ila al-ardh al-muqaddasa, walikuwa wanaelekea katika al-ardh al-muqaddasa. Kwa hiyo wakavuka ibadullah al-mustad'afin ambao ni Banu Israili, wakavushwa katika bahari. Firauna naye akafanya jaribio, ajua kwamba hii ni bahari, na wala hakushangaa kwamba imekuwaje leo bahari imegeuka imekuwa vumbi. Maana baada ya kupigwa bahari na Musa alayhi salatu wasallam, pale angeogopa, akaona huyu si kiumbe wa kawaida. Siku zote tangu kuzaliwa kwangu mimi naona bahari inapiga mawimbi tu, leo maji yamesimama kila upande utakaogusa imekuwa kama jabali, jiwe gumu kabisa, na ardhi imekauka kabisa, wanyama wanapita pale pale. Angesilimu kwa kuona ule muujiza mkubwa wa Allah tabaraka wa taala, aya. Lakini akili yake ukaidi na akili ya ukafiri ambayo haiwezi kumuongoza mtu katika sawa, akaona afanye jaribio na yeye aingie kwenye bahari, huenda akavuka upande wa pili. Lakini mambo hayakuwa hivyo. Fa akhadhnahu wa junudahu, tukamkamata yeye na askari wake, tukamchukua basi tukamkamata yeye na majeshi yake. Fanabadhnahum fil yam, kwa hiyo Allah ndiye aliwaingiza pale, tukawatupa wao katika bahari. Ulikuwa ni msukumo ule, wanasukumwa waingie kinguvu nguvu baharini, hawawezi kujizuia. Kwa ilikuwa ni katika makadiri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima Firaun aingie. Fanabadhnahum fil yam, tukawatupa wao katika al-yam, ay tarahnahum fihi, tukawatupa wao katika hiyo bahari. Wa huwa mulimun, na hali ya kuwa yeye Firaun ni mwenye kulaumiwa, kwa sababu alifanya ujeuri mkubwa, akasema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui kwenu nyinyi, sijui kwenu nyinyi kwamba mna Mungu mwingine asiyekuwa mimi. Hivi kweli mkijitazama, na wengine hapo vijibabu vizee, yeye za kuita babu, yani amezaliwa amewakuta, lakini anasema yeye ndo kawaumba, ndiye mwabudiwa wao. Ma alimtu lakum min ilahi ghairi, mimi sijui kwenu nyinyi mwabudiwa mwingine asiyekuwa mimi. Kwa hiyo Firaun amezungumza maneno haya na mfano wake, kalimatun yulamu alaiha, ulaumiwa juu yake, ni maneno ya kiburi ambayo amewaghuri nayo jamaa zake, kwa sababu istakhaffa qaumahu, aliwatia kwenye upumbavu jamaa zake. Istakhaffa qaumahu, aliwatia upumbavuni jamaa zake, na wao faata'uhu, wakamtii. Shafanya upumbavu na wao wakakubali. Kwa hiyo mulibun ay atin bima yulamu alayhi min al-kufr wat-tughyan. فالأفعال هنا الإتيان بما يقتضي معنى ثلاثية كأغرب إذا أتى أمرا غريبا. وقيل الصيغة للنسب أو لإسناد للسبب، وهو كما ترى. وكون الملام عليه هنا الكفر والطغيان هو الذي يقتضيه حال فرعون، وهو مما يختلف باعتبار من وصف من وصف به، فلا يتوهم أنه كيف وصف اللعين بما وصف به ذو النون عليه السلام. فأخذناه وجنوده، tukamkamata yeye na majeshi yake. Fanabadhnahum fil yammi, tukawatupa wao katika bahari. Wa huwa mulimun, na hali ya kuwa yeye Firauni ni mwenye kulaumiwa. Wa fi Adi, akimalizana habari za Musa na Firaun, Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea habari za Adi. Inaelezwa kidogo kidogo kwa sababu yashaelezwa sana haya katika baadhi ya sura. Ukisoma kwenye Hud, ukisoma kwenye Shuara, ukisoma katika sura Tasin, sura Al-Qasas na nyinginezo, habari zimekunjuliwa katika Baqara huko, katika Al-Maida zimezungumzwa habari zinazofungamana na watu hao Firaun na watu wake, kadhalika habari za Musa zimeelezwa kwa kirefu. Wa fi Ad idh arsalna alayhim ar-riha al-aqim, Na kuna kwa Adi, kwa kabila la Adi, alama nyingi. Wa fi Adi, na kuna kwa Adi alama nyingi. Idh arsalna alaihim ar-riha al-aqim, pale tulipopeleka juu yao upepo uliotasa, yani upepo usio na kheri. Ar-riha al-aqim, upepo uliotasa, yani upepo usio na kheri. Idh arsalna alaihim ar-riha al-aqim, pale tulipopeleka juu yao upepo uliotasa, kwa maana ar-riha ash-shadid allati la talqahu shay'a, haupandishi chochote upepo huu. Na pepo zinaletwa lawaqih, hali ya kuwa ni pepo zinakupandisha na kuchavusha mimea, mimea ikaota, lakini upepo huu ulikuwa ni aqim, la talqahu shay'a. Ndio maana wakaambiwa ni al-aqim, kwa maana kwamba fa'il bi maana ya fa'il. Haya, wa fi 'ad, na kuna kwa Adi alama nyingi. Idh arsalna alaihim ar-riha al-aqim, pale tulipopeleka juu yao upepo uliotasa, yani usio na kheri. Ma tadharu min shay'in atat alayhi, haukiachi kitu chochote ulichokipitia juu yake. Ma tadharu min shay'in, ay ma tad'u shay'an, ma tadharu min shay'in, haukiachi kitu chochote, atat alayhi, ulichokipitia juu yake, jarat alayhi, illa ja'alathu karramim, ila hukifanya kama kitu kilichochakaa. Ashay'u albali min 'azmin au nabatin au ghairi dhalika, min ramma ash-shay' ay bali. ويقال للبالي رمام رمام كغراب. الشيء البالي kitu kilichochakaa kinaambiwa vile vile kinasema rumam, inasoma kama vile ghurab. Ma tadharu min shay'in, haukiachi kitu chochote, atat alayhi. Ma tadharu min shay'in atat alayhi, haukiachi kitu chochote ulichokipitia juu yake, illa ja'alathu karramim, ila ukifanya kama kitu kilichochakaa. Tuna ramim ni kitu kilichochakaa, albali kilichochakaa. Wa fi thamuda, na kuna kwa Thamudi alama nyingi pia. Wa fi thamuda, na kuna kwa Thamudi alama nyingi pia. Alama gani? Idh qila lahum, pale walipoambiwa wao, tamatta'u hatta hin, stareheni mpaka muda maalum, yani siku tatu walipewa. Tamatta'u hatta hin, stareheni mpaka muda maalum, siku tatu walipewa watu wa Thamudi siku tatu. Adi ni watu ambao tumetaja habari zao sasa hivi hapo. Ad tumezisoma habari zao katika suratul Ahqaf, tukasema pale aliposema Allah, wadhkur akha Ad idh andhara qaumahu, wakumbuke wataje ndugu wake Ad, ndugu wa Ad, mtaje ndugu wa Ad, tukasema ni Nabiullahi Hud alayhi salam. Hawa walikuwa katika janubu aljazira alarabia, walikuwa wakiishi kusini mwa jazira ya Kiarabu, jazira ya Kiarabu Yaman, huku ni kusini. Na walikuwa ni watu wenye nguvu, wakajitapa wakajigamba, man ashaddu minna quwwa, ni nani aliyekuwa ni msusu mwenye nguvu zaidi, ni nani aliyekuwa ni msusuavu zaidi au nguvu zaidi kuliko sisi kwa nguvu, nani mkubwa zaidi kuliko sisi kwa nguvu? Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, lakini hawakujua hilo, wakapatwa na ukame, ikawa wanatamani waletewe mvua. Falamma raauhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa mastajaltum bihi. Sasa habari zao ndio tumezieleza kwamba wao waliangamizwa kwa upepo, ma tadharu min shay'in atat alayhi illa ja'alathu karramim. Sasa Thamud, watu wa Thamud, yani ni jamaa zake Nabiullah Saleh, watu wa kabila la Thamud, ndipo alipopelekwa mtume wa Allah Saleh, akawaonya sana, lakini wao wakawa hawaelewi, wakajifanya hawaelewi wanachoambiwa, wakataka muujiza na alama ya kuthibitisha kwamba Saleh ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Akauliza, mnataka nini? Kwa hiyo akataka kumfanyia tahaddi, yani upinzani ili ashindwe. Akatazama jabali, akamwambia, kama kweli wewe ni mtume wa Allah, toa ngamia, nataka naka. Wewe si mtume wa Allah kweli, umetumwa wewe, toa ngamia hapa kwenye jiwe. Wao wanajua kwamba ni muhali, haiwezekani jiwe likatoa ngamia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akapitisha uwezo wake, akampa nguvu mtume wake Saleh, Akamtoa ngamia pale Saleh kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala lahum rasulullah naqata Allah wa suqiyaha, akawaambia wao mtume wa Allah Saleh, tahadharini, mchungeni huyu ngamia wa Allah na kinywaji chake. Ihdharu naqata Allah an ta'bathu biha, tahadharini msije mkamchezea huyu ngamia wa Allah tabaraka wa taala. Idafa ya tashrif, naqata Allah, ngamia wote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini amepewa sharaf kama naqatullah. Wala faqala lahum rasulullah naqata Allah ay ihdharuha, tahadharini ngamia wa Allah. Kwa hiyo watu hawa baada ya kuletewa muujiza huo na mengi katika mambo ya khairat na miujiza ambayo waliishuhudia kwa mtume wao, lakini bado hawakuamini. Fakadhabuhu faaqaruha, wakamkadhibisha Nabii Saleh na wakamkata makwara ngamia, wakamkata miguu, wakamfyeka miguu yake. Sema unataka nini? Tushamuua. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia Nabii Saleh wakapewa siku tatu wajirekebishe, ndio wakaambiwa tamatta'u hatta hin, stareheni mpaka muda maalum. Wakaambiwa stareheni mpaka muda maalum, tamatta'u. Wa fi thamuda, na kuna kwa Thamudi alama nyingi pia. Idh qila lahum, pale walipoambiwa tamatta'u, stareheni hatta hin, mpaka muda maalum, yani siku tatu. Miji ya Thamudi inafahamika, maujuda hata al'an, iko mpaka hivi sasa, iko Saudi Arabia, iko njia ya kuelekea Tabuk, kama unakwenda Tabuk hijri ya yani diari Thamud, mpaka leo iko miji yao. Wanakuwa muda ndio naam, tauba wangerudi basi lakini mazalu ala kufrihim wa inkarihim. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa siku tatu, wakae siku tatu watafakari warudi, lakini bado wao hawakutaka kuamini. Kwa hiyo sehemu kama hizi si sehemu za utalii, zile sehemu ambazo watu wameangamizwa si sehemu za utalii, bali baadhi ya watu wanafikira kwamba sasa wafunguliwe hiyo ni utalii, lakini si sehemu za kwenda kutalii, kwa sababu imekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika miji ya watu walioangamizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza msiingie katika miji yao, katika miji ya watu walioangamizwa, kwa sababu ayusibakum ma asabahum, isije yakawapata nyinyi yale yaliyowapata wao. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wasiingie katika miji hiyo isipokuwa watu wakiwa wanalia, fa illam takunu bakin, mkitolia, fala tadkhuluha, basi msiingie katika sehemu hizo, an yusibakum ma asabahum, yasije yakawapata nyinyi yale yaliyowapata wao. Walhadithu akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, kadhalika Muslim fi sahihihi, hadithi nambari 433 katika Sahih al-Bukhari, kitabu as-salah, babu as-salati fi mawadhi'i al-khasfi wal-'adhab. Kadhalika katika Sahih Muslim katika kitabu az-Zuhdi wal-Raqa'iq imetajwa hadithi hii, la tadkhulu masakin alladhina zalamu anfusahum, msiingie katika makazi ambayo watu wamedhulumu nafsi zao. Katika mlango huo hadithi nambari 2980 Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu wasiingie au wasiende katika miji ambayo watu wameangamizwa au mahali ambapo watu wameangamizwa, ila wakipita hapo au wakiingia hapo waingie wakiwa wanalia. Sasa hivi ukifungua mlango huo watu watakuwa na simu zao, takacho kumbukumbu kwa ujinga waliokuwa nao, kama tunapita katika Wadi Muhassir pale Muzdalifa, kwa sababu ndipo mahali palipotokea tukio la ashabul fil, waliangamizwa ashabul fil mahali hapo. Kwa hiyo katika sunna, katika ibada ya haji, watu wakifika Wadi Muhassir watakiwa waende mbio, wasisimame hapo, kwa sababu ni mahali ambapo paliangamizwa watu wale wakina Abraha walipotoka Yemen na ndovu lao ili wakaivunje Al-Kaaba, walitoka huko na jeshi lao ili waende wakaivunje Al-Kaaba. Walipofika Wadi Muhassir, fa arsalna alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil, tukawapelekea wao ndege makundi makundi. Ndege wale wakawa wanawapiga wale kwa mawe ya udongo mkavu kutoka motoni, wakapigwa kwa mawe wale. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, akawafanya wao kama vile majani yaliyoliwa na wadudu, matobolewa tobolewa, mtu ana matundu matundu kama vile jani limeliwa na mdudu, ndivyo walivyouawa wao na ndovu wao. Kwa hiyo mahali kama hapo watu watakiwa wasipite ila wakiwa wanakimbia, na kama wakiingia mahali kama hapo basi watu wao wanalia na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala rahma zake. Idh qila lahum, walipoambiwa wao tamatta'u, stareheni, hatta hin, mpaka muda maalum. Walifanya nini? Fa'atau an amri rabbihim, fa'atau wakatakabbar, fa'atau wakatakabbar, An amri rabbihim, kuiacha amri ya Mola wao. Fa'atau an amri rabbihim, wakatakabbar kuiacha amri ya Mola wao. Fa akhadhatuhum as-sa'iqa, ukawaangamiza wao ukelele mkali. Fa akhadhatuhum as-sa'iqa, ukawaangamiza wao ukelele mkali, yani ni rajfa. Katika baadhi ya moja rajfa au sayha, ulipigwa ukelele mkali na malaika. Kelele, mwanadamu ana kiwango ambacho anaweza kuhimili katika kelele, kikizidi zaidi ya hapo anakufa mwanadamu. Kuna viwango mwanadamu hawezi kuhimili kusikia katika kelele. Ndio ulipigwa ukelele mmoja tuna malaika. Wa hum yanzurun, na hali ya kuwa wao wanatazama. Fa'atau an amri rabbihim, wakatakabari kuiacha amri ya Mola wao. Fa akhadhathum as-sa'iqa, ukawaangamiza wao ukelele mkali. Wa hum yanzurun, na hali ya kuwa wao wanatazama. Wa hum yanzurun, na hali ya kuwa wao wanatazama. Narudia tena, fa'atau an amri rabbihim, wakatakabbar, abaw wastakbaru an amri rabbihim, kuiacha amri ya Mola wao. Fa akhadhathum as-sa'iqa, ukawaangamiza wao ukelele mkali, ukelele wa malaika. Wa hum yanzurun, na hali ya kuwa wao wanatazama. Famastata'u min qiyam, hawakuweza kusimama. Wama kanu muntasirin, na hawakuwa ni wenye kujitetea. Hawakuweza kusimama na hawakuwa ni wenye kujitetea. Wama kanu muntasirin, famastata'u min qiyam, hawakuweza kusimama. Wama kanu muntasirin, na hawakuwa ni wenye kujitetea. An lam yatamakkan ba'dhum an yansura ba'dha, hawakupata nafasi baadhi yao ya kuwanusuru baadhi nyingine. Bal kulluhum halaku an akhirihim, bal wote waliangamia mpaka wa mwisho wao.